Na stream.
Marehemu mwingana ebolokoto ya M3.
Mwanangu, rudi nyuma kidogo.
Marehemu abela mubochibwa ochina la Ramazani Andeke Koporopo, ichina la marehemu. Marehemu alobochwa mwaha wa 1998 tarehe 16 mwechi wenachi. Ebonde ya marehemu wala jamaa ya marehemu. Marehemu abele Nshalangwa, jamaa ya Bashiyenge uyalombwe Mbashalangwa. Marehemu inyake ale Mbinja lulusuku ashimobochibwa jamaa ya Bashimuma Mbashimuma, lake china ayamochibwa nyakya marehemu abochibwa Nyasa. Marehemu ikonda la marehemu kuoa. Marehemu alokonda bachi babele. Macho ya kwanza talobota kwa marehemu, anabota macho, anakonda macho abele. Macho ya marehemu abele ambochibwa Mwashite Banyeki, Mwashite Bakyambe, Makyambe, Mwashite Makyambe, machi wa marehemu abele. Anabatikana kibota bana basato, bana abele ba machi wa asato wa nlome, wocho wa nlome alwetana. Abele mwamba wa Bashinyaka. Marehemu alobota bana basato, bana baleo na ncholomo.
+25.
Achi amarehemu
Kanani kambia.
abe nachi au kulima tabe nachi ose aya masomo alo shila somo la tano madogo
Tafuta ni RCC.
Mwanamwache hivi.
benu miwechi miyomo tunaona bato bose tuweke na bwano
So simu yangu niko.
Semesha.
bashika tawotochi bashika tawotochi miolo yose ya Mungu abaelele tubakalwa
Chenderu. Onekana kwenye TV zao zote.
mwa marehemu yose osa yose ya mutumela membe eno emetwa mwenombe mukachele uloze.
Miweti Longe,
Katika kuzaa watoto watatu na mke wake wa pili ambao wanawake ni wawili na mwanaume mmoja, mjukuu mmoja. Hivyo basi mwanaume akatoweka bado mchanga. Kifupi, marehemu ameacha familia watoto watatu ambao watoto wawili, mjukuu mmoja, mjukuu
Ni wawili na watatu ni wanne.
nikia mwechi nikia hii mwisho wao kisha vingi vya chama vyohusika na balo ndo ano tumotinami.
Miweti, Miweti Longe,
Kanjia magonjwa.
Bwana promote
tunakaribisha village, the village wa M3, karibu. Ongea iliyo mongeano ile sauti ya di village, serikali yenu mongeano. Kwa hiyo village yatana nibo mbuta nitu tuishi na tusukumanga sana muni tumbuka ya M3 ashi ni nsako ya sana mbuka mtu wange ne mango batu. Kwa hiyo mbuka tuishi bina manga ishi tende ila ya eta miambo yake yose ishi vyachelela unu mtu atuzidila mana yake tu, lakini tavyawezekana Mungu aundewe zaidi sana tofauti betu mitumalenga matushi mulinganya. Kwa hiyo twatenda pole manga, pole manga, pole manga, twashikwa na witu ntui ulu pole manga kabisa na miambo yose yatu itila, miambo yose yatu itila twabe amabo o mamwane ombe na ya mwisho ile nibo ano tunaya yele utumbuchwa betu bose toto anyano ale maji matuba to mabo bila bitu uma enu isanyangala itu atupata enu na mwamboka mikwe chilonga. Karibu mabingwa, mabingwa benu miweti mabingwa charme vigogo charme
Charme
pia charme
Nini?
sinani yao soga.
Nini?
hotuba fupi.
Ni kundi la uko M3.
Kundi nzima ya Wakongo lakini
Watu wengi watashangaa sana kwa nini tunasema mabingwa charme na kwa nini tupo hapa.
sana kiongozi wake baba yake Gatuso
Sisi ni kundi linaloitwa Mabingwa Mashujaa wa Upendo. Kundi hili la Mabingwa wa Salamu liliundwa nchini Burundi mwaka 1971. Sisi Mabingwa wa Salamu tupo hapa kwa sababu ya kuja kumzika mume wa bingwa au mwanamemba wetu Ambaye anaitwa Mwashite Makyambe. Mabingwa Charme. Ambapo Mwashite Makyambe alijiunga na kundi letu la mabingwa tarehe 14 mwezi wa 4 2025 ndani ya Club des Amis. Malengo ya kundi letu, kwanza kabisa kusaidiana sisi kwa sisi katika shida na raha. Kwa mfano, hapa tupo kwenye msiba, hatuwezi kuwa kwenye raha tu, lakini kwenye shida tusiwe pamoja. Na ndio maana watu wanatoka sehemu mbalimbali ili kuja kushirikiana na familia kwenye shida ambayo tumeipata sisi wote hapa. Mabingwa Charme. Lakini la pili, kudumisha upendo, amani na maendeleo duniani kote. Kwa maana hiyo, hapa tulipo kwanza ni upendo ndio uliosababisha sisi tuwepo hapa. Kwa hiyo sisi kama mabingwa, kwa upendo wetu na shida tuliyoipata, tutashirikiana pamoja na familia hadi pale tutakapotinda musba. Mashujaa wa upendo Charme. Kigogo Charme. Kia Charme. Asanteni sana.
Iwechi.